Mheshimiwa Spika, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, baada ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga mbunge kuwasilisha taarifa ya kamati iliyochambua utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji ya mwaka 2023/24 na kupokelewa na bunge lako tukufu, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako likubali kupokea, kujadili na kupitisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, naomba hotuba yangu yote ingie kwenye kumbukumbu za Bunge. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo. Aidha, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi imara na wa vitendo aliouonyesha katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali yake ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametuonyesha kwa vitendo sisi wasaidizi wake maana halisi ya uongozi unaojali mahitaji ya wananchi na maslahi mapana ya nchi kupitia falsafa aliyoiasisi ya 4R inayomaanisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi wa nchi. Sisi watu wa sekta ya maji ni mashahidi na wanufaika wakubwa wa uongozi wake mahiri, na namna pekee ya kumshukuru Mheshimiwa Rais ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na maisha marefu na kufanya kazi kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa Bunge, punguzeni kidogo sauti. Nazungumza mambo ya msingi sana, lakini mko hapa ndani. Kama ni lazima kuzungumza kwa sauti sana, unatoka nje alafu unarejea. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika nafasi hii ya waziri wa maji. Heshima na imani aliyonipa ni kubwa sana, na kupitia bunge lako tukufu niendelee kumwahidi kwamba nitaendelea kuitumikia nafasi hii kwa uadilifu, uaminifu na uwezo alionijalia Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha serikali inatimiza malengo ya kuwapatia wananchi vijijini na mijini huduma ya uhakika na toshelevu ya maji safi na salama, na pia kuhakikisha maji ya kutosha yanapatikana kwa ajili ya shughuli nyingine za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango kwa kazi kubwa anayoifanya katika kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuijenga Tanzania kuwa nchi yenye maendeleo na uchumi shindani. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge kwa uongozi wake mahiri na kwa namna anavyoisimamia kikamilifu uwajibikaji wa viongozi na watumishi serikalini kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora. Vile vile naomba kumshukuru Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwatumikia wananchi katika nafasi hizo zote mbili muhimu. Mheshimiwa Spika, napenda nikushukuru wewe binafsi kwa uongozi wenu mahiri kwa kuliongoza bunge letu tukufu. Aidha, natoa pongezi nyingi kwako wewe Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa rais wa Muungano wa Mabunge Duniani, yani IPU, na kuweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kuchaguliwa kutumikia nafasi hiyo. Kuchaguliwa kwako kwenye nafasi hiyo ya juu na yenye hadhi na ushawishi mkubwa duniani ni uthibitisho wa umahiri na weledi wako katika kutekeleza majukumu yako, na kwa hakika umeijengea heshima kubwa nchi yetu. Mimi nikutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Musa, akiwemo Mheshimiwa Najma Murtaza Giga mbunge, Mheshimiwa Leonidas Philip Mwanyika mbunge na Mheshimiwa Mwenyekiti Daktari Joseph Kizito Mhagama mbunge kwa kazi nzuri wanazofanya kwenye bunge letu tukufu. Pia tunatoa pongezi kubwa kwa wabunge wote kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuwatukiti na wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya maji na mazingira kwa ushirikiano wao wa karibu wanaonipa katika utekelezaji wa majukumu ya sekta ya maji. Kamati imefanya kazi kubwa ya kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Maji Kwa mwaka 2023/24 na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/25. Maoni na ushauri uliotolewa na kamati umekuwa ni msaada mkubwa kwa wakati na maandalizi ya bajeti ya wizara yangu. Napenda kuiahidi kamati kuwa tutaendelea kutoa ushirikiano, kupokea maoni na ushauri na kuifanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya maji. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Waheshimiwa wabunge, familia za marehemu na Watanzania wote kwa vifo vya wapendwa wetu hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, na hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu. Vile vile naomba kutoa pole kwako wewe Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, familia za marehemu, ndugu na wananchi wa majimbo ya Mbarali na Kwahani kwa vifo vya Mheshimiwa Francis Ronald Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, natoa pole kwa wananchi wa wilaya za Hanang', Rufiji, Liwale, Kilombero, Arusha, Malinyi pamoja na maeneo mbalimbali nchini waliokuwa na mafuriko yaliyotokana na mvua za El Nino na masika. Mafuriko hayo yamesababisha madhara makubwa kwa taifa, ikiwemo watu kupoteza maisha, majeruhi, uharibifu wa mali na miundombinu ya barabara, umeme, maji pamoja na kadhia nyingine mbalimbali. Aidha, ni washukuru wadau wote walioshirikiana na wizara yangu na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha waathirika wa maafa hayo wanapata huduma muhimu ya maji safi na salama na huduma nyingine za kibinadamu ikiwemo chakula. Mheshimiwa Spika, naomba pia nichukue fursa hii kumshukuru kwa mara nyingine Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge kwa hotuba yake aliyowasilisha hapa bungeni kwa umahiri mkubwa. Hotuba hiyo imetoa dira na mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli za serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha mwaka 2024/25 pamoja na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025. Aidha, nawapongeza mawaziri wenzangu walionitangulia kuwasilisha hoja zao na wabunge waliochangia hoja hizo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe pongezi za dhati Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tupo katika dunia shindani na kwa kuwa kwa jambo mtu anapofanya vizuri ni vyema ukampongeza. Nitumie nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kuipongeza Da Young Africa kwa kuendelea kusambaza maji nchi nzima. Mheshimiwa Spika, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli kwa Yanga hii haikamatiki wala haishikiki. Na niseme wazi kabisa, kwa upande wetu wa Msimbazi tuendelee kujipanga, na kwa kuwa sisi ni chama kubwa tutajipanga vizuri. Ukubwa ni kuvumilia, tuendelee kuvumilia na imani haya ni mapito, tutaendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, naomba sasa nichukue fursa hii kuwasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yangu yenye sehemu kuu tano ambazo ni hali ya sekta ya maji nchini, mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24, mafanikio yaliyopatikana na changamoto na hatua zilizochukuliwa, na mpango na bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/2025. Hali ya sekta ya maji nchini. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kuelezea hali ya sekta ya maji nchini inayojumuisha rasilimali za maji, huduma za ubora wa maji na huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini na mijini kama ifuatavyo. Hali ya rasilimali za maji na ubora wa maji. Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakadiriwa kuwa na rasilimali za maji zinazofaa kwa matumizi mbalimbali za wastani wa mita za ujazo bilioni 126 kwa mwaka. Kiasi hicho kinahusisha maji juu ya ardhi mita za ujazo bilioni 105 na maji chini ya ardhi mita za ujazo bilioni 21 kwa idadi ya watu milioni 59.8 wa Tanzania bara kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa kiasi cha maji kilichopo kwa mtu ni mita za ujazo 2105. Kiasi hicho kipo juu ya kiwango cha chini cha mita za ujazo 1700 cha mahitaji ya maji kwa mtu kwa mwaka kinachokubalika kimataifa. Hali hiyo inaonyesha kuwa nchi yetu ipo juu ya kiwango cha uhaba wa maji, yani water stress. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na uharibifu wa vyanzo vya maji, kiwango hicho kinaweza kupungua zaidi endapo hatua stahiki hazitochukuliwa. Mheshimiwa Spika, taifa letu lina usalama wa maji.
Lina maji mengi kwenye maziwa, mito, mabwawa na chini ya ardhi. Kazi yetu kama Wizara ya Maji ni kuyafikisha maji hayo kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, hali ya ubora wa maji. Mheshimiwa Spika, ubora wa maji katika vyanzo vya maji hutofautiana kulingana na jiografia, tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi, shughuli za kibinadamu na hali ya miamba. Takwimu zinaonyesha hali ya ubora wa maji kwenye vyanzo vya maji juu na chini ya ardhi inawezesha ustawi wa ikolojia na hivyo vinaweza kuendelezwa kwa matumizi ya sekta mbalimbali. Pamoja na hali hiyo ya ubora wa maji, bado kunahitajika jitihada za pamoja za kuzuia uchafuzi na pia kurejesha na kuimarisha ubora wa maji katika vyanzo. Vile vile maji yanayosambazwa vijijini na mijini yameendelea kukidhi viwango vya kitaifa vya ubora wa maji kwa matumizi ya kunywa na kupikia pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa maji vijijini. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji vijijini umefikia wastani wa asilimia 79.6 mwezi Desemba 2023 kutoka wastani wa asilimia 77 mwezi Desemba 2022. Ongezeko hilo limetokana na kutekelezwa kwa miradi ya maji 632 yenye vituo 7956 vya kuchotea maji vyenye uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 4,740,959. Hali hiyo inafanya jumla ya wananchi wanaopata huduma ya maji kufikia milioni 34,950,368 kati ya wananchi milioni 39,232,999 wanaoishi maeneo ya vijijini. Dhamira ya serikali ni kuona zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wa vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, nataka niwahakikishie waheshimiwa ndugu zangu, waheshimiwa wabunge wa majimbo ya vijijini kama Pangani, tunakoelekea tunahama kutoka kwenye vituo vya kuchotea maji na kuelekea kwenye kuunganisha maji katika kaya na majumbani. Kwa kuwa vijijini kuna nyumba nzuri zinazohitaji huduma hiyo, wananchi wa vijijini nisikieni, endeleeni kujenga nyumba nzuri, maji ya kuweka ndani yanakuja. Mheshimiwa Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya mijini umefikia wastani wa asilimia 90 mwezi Desemba 2023 kutoka wastani wa asilimia 88 mwezi Desemba 2022. Ongezeko hilo limetokana na kukamilika kwa miradi ya maji 85 inayohudumia wakazi milioni 4,641,505 wa maeneo ya mijini. Dhamira ya serikali kuona zaidi ya asilimia 95 ya wakazi wa mijini wanapata huduma ya maji safi na salama ifikapo mwaka 2025. Kwa upande wa huduma ya uondoshaji maji taka, Mheshimiwa Spika, mtandao unaotoa huduma hiyo nchini umefikia kilomita 1455.93 mwezi Aprili 2024 na idadi ya wateja waliounganishiwa katika mtandao imefikia 58,650. Kwa maeneo yasiyofikiwa na mtandao, huduma ya maji taka hutolewa na magari maalum ambayo hukusanywa na kutibiwa kwenye mabwawa ya kutibu maji taka. Mheshimiwa Spika, mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2023/24 fungu namba 49 ya Wizara ya Maji liliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 756.2, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 60.3 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 695.8 ni fedha za maendeleo. Kati ya fedha za maendeleo ni shilingi bilioni 407.1 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 288.7 ni fedha za nje. Kwa upande wa fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 42.3 ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa wizara, RUWASA na chuo cha maji, na shilingi bilioni 18 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Aprili 2024 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 638.7 sawa na asilimia 84.5 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 593.4 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 356.9 sawa na asilimia 87 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 236.5 sawa na asilimia 81.9 ni fedha za nje. Kwa upande wa fedha za matumizi ya kawaida, jumla ya shilingi bilioni 45.3 zimetolewa, ambapo shilingi bilioni 36.5 Ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 8.8 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa programu na miradi ya maendeleo kwa mwaka 2023/24 umeainishwa katika maeneo ya usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji, huduma za ubora wa maji, huduma za usambazaji maji safi na usafi wa mazingira vijijini na mijini na kazi mbalimbali zitakazotekelezwa katika taasisi chini ya wizara pamoja na masuala mtambuka. Mheshimiwa Spika, usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Mheshimiwa Spika, usimamizi wa rasilimali za maji unahusisha ujenzi na ukarabati wa vituo vya kufuatilia mwenendo wa rasilimali za maji, udhibiti wa matumizi ya maji na migogoro, ujenzi na usajili wa mabwawa, udhibiti wa uchimbaji wa visima, ulinzi na uhifadhi wa vyanzo vya maji na kuzuia uchafuzi wa vyanzo. Hapa Mheshimiwa Spika, naomba niseme usimamizi wa rasilimali za maji ni sayansi na vile vile ni suala la kijamii. Sisi Wizara ya Maji tumejifunza kuwa jamii siku zote ipo na iko tayari, inaposhirikishwa kuna mafanikio makubwa. Nyinyi waheshimiwa wabunge ndio wawakilishi wa jamii, na hivyo wizara itaendelea kuwashirikisha katika usimamizi wa rasilimali za maji, na tunaomba iwe moja ya ajenda yenu, iwe moja ya ajenda yenu kuu majimboni. Sauti ya mbunge ni kubwa, tufikishieni shukrani zetu kwa wananchi wenu. Maelezo ya kina kuhusu usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji yanapatikana kwenye ukurasa wa 14 hadi 28 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, ubora wa maji. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuhakikisha maji yanayosambazwa vijijini na mijini yanakidhi viwango vya kitaifa vya ubora wa maji kwa matumizi ya kunywa na kupikia pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, falsafa yetu ni falsafa ya afya, kuwa unanawa kabla ya kula. Hivyo wizara yetu inahakikisha wananchi wanakunywa maji yenye ubora unaokubalika kitaifa na kimataifa na wananawili. Afya ndiyo mtaji wa kila kitu. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu masuala ya ubora wa maji yanapatikana kwenye ukurasa wa 28 hadi 33 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kwa kujenga, kukarabati, kupanua mitandao ya kusambaza maji na kuimarisha usimamizi wa huduma ya maji. Katika mwaka 2023/24 serikali ilipanga kutekeleza jumla ya miradi 1546 katika maeneo mbalimbali ya vijijini. Hadi mwezi Aprili 2024 jumla ya miradi 632 yenye vituo 7956 imetekelezwa na kutoa huduma kwa wananchi wapatao 4,740,959. Aidha, utekelezaji wa miradi ya maji 872 vijijini unaendelea na upo katika hatua mbalimbali. Baadhi ya miradi mikubwa ya maji vijijini inayoendelea na utekelezaji ni pamoja na miradi ya maji Ruangwa, Lindi na Chingwea, Mkinga, Horohoro, Diburuma, Songe, Morong'anya, Morogoro vijijini, Monduli, Ukiruguru, Sumve hadi Koromije na Ilijumate huko Buhingo. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza kasi ya utekelezaji wa rasilimali za maji na utekelezaji wa miradi ya maji, serikali ilinunua mitambo 25 ya uchimbaji visima na seti 5 ya mitambo ya ujenzi wa mabwawa. Mwongozo wa matumizi ya mitambo hiyo umetolewa ili itumike kwa ufanisi na kuleta tija iliyokusudiwa. Katika mwaka 23/24 serikali kupitia mitambo hiyo imeshusha chimba visima zaidi ya 266 kwenye maeneo mbalimbali vijijini. Mheshimiwa Spika, na hapa nina salamu za waheshimiwa wabunge kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, pamoja na Wizara ya Maji kufikia asilimia 79.6 vijijini, pamoja na kufikia asilimia 90 ya upatikanaji wa maji mijini, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameielekeza Wizara ya Maji kufanya tathmini hali ya upatikanaji wa maji vijijini pamoja na mijini. Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya tathmini ya upatikanaji wa maji vijijini, tumejiuliza maswali yafuatayo. Nchi yetu ina vijiji vingapi? Mheshimiwa Spika, nchi yetu ina vijiji takriban 12,318. Tumeshafika vijiji vingapi? Mheshimiwa Spika, tumeshafika vijiji 9737. Tumebakisha vijiji vingapi? Mheshimiwa Spika, tumebakisha vijiji 2581. Daktari Samia Suluhu Hassan Ameielekeza Wizara ya Maji kupitia mitambo ya uchimbaji visima ambayo ameipa katika kila mkoa mtambo wake. Ametuelekeza katika bajeti hii, ukiachana na miradi ambayo tutakwenda kuipitisha katika bajeti hii, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi maalum kwa kila mheshimiwa mbunge wa jimbo, anakwenda kuchimba visima vitano vitano katika kila jimbo. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie, katika mitambo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo ameitoa katika kila mkoa, ameshatupatia bilioni zaidi ya 50. Ameelekeza kila mbunge, kwa sababu mbunge ndio anaoishi na wananchi, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mtatupa Wizara ya Maji maeneo matano ya vijijini na mijini. Unaona hapa kuna changamoto ya maji. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi maalum katika kila mbunge wa jimbo hili wa jimbo, tunakwenda kuchimba kisima vitano katika kila jimbo. Hivi nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Spika, niseme tu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye hapatikani kila mahali. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hapatikani kila wakati. Waheshimiwa wabunge, tumempata, lazima tumtumie kwa maslahi ya Watanzania. Na itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali inaendelea na ujenzi wa mabwawa ya ukubwa wa kati na madogo katika maeneo mbalimbali, hususan maeneo kame. Hadi mwezi Aprili 2024, wizara imekamilisha ujenzi na ukarabati wa mabwawa 14 na inaendelea na ujenzi wa mabwawa 25. Mabwawa yaliyokamilika ni Uhelela na Bahi Makulu katika wilaya ya Bahi, Igumangobo na Ilambambasa Maswa, Mwalukwa Shinyanga, Ngofira Kishapu, Ngagdeg Karatu na Holoholo Mbuta Mkinga, Chore Kisarawe, kwa Maizi Handeni, Makame Kiteto, Ingukmeti Monduli na mabwawa wa Mwadila wilayani Maswa. Aidha, serikali imeendelea kuzihamasisha taasisi za kijamii, asasi na watu binafsi, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa uvunaji wa maji ya mvua kupitia mapaa ya majengo. Pia serikali imejenga matenki ya mfano kwenye maeneo ya shule, zahanati na masoko katika halmashauri mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kazi ya mitambo ya kujenga mabwawa ya Mama Samia imejidhihirisha katika majimbo ya Bahi, Maswa, Kishapu, Karatu, Mkinga, Kisarawe, Handeni, Kiteto na Monduli na kwingineko kwa kuchimba mabwawa kwa kutumia wataalamu wa wizara. Kazi hii inaendelea na ndio kwanza kuna kucha, kama ni mkongo ndio kwanza unaanika maua. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, vile vile katika kuhakikisha uendelevu wa huduma ya maji vijijini, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inatekeleza programu na miradi ifuatayo. Mheshimiwa Spika, programu ya uendelevu wa huduma ya maji vijijini. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na Benki ya Dunia inatekeleza programu ya malipo kwa matokeo, yani P4R, kwa gharama za dola milioni 350. Awali utekelezaji wa programu hiyo umefanyika katika halmashauri za wilaya 86 kwenye mikoa 17. Kupitia programu hiyo, jumla ya miradi 540 katika vijiji 1118 imetekelezwa, inayonufaisha wananchi wapatao milioni 4.1. Matokeo hayo yamevuka lengo la awali na kunufaisha wananchi milioni 3. Na hivyo katika mkutano wa mawaziri wa maji na fedha wa kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika uliofanyika Addis Ababa nchini Ethiopia mwezi Novemba 2023, Benki ya Dunia iliitambua Tanzania kuwa kinara katika utekelezaji wa programu hiyo. Kutokana na mafanikio hayo, Tanzania imeongezewa fedha za programu kutoka dola Marekani milioni 350 hadi milioni 654 na kuongeza mikoa inayonufaika kutoka 17 hadi 25 na halmashauri kutoka 86 hadi 137. Mheshimiwa Spika, hapa naomba niseme, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya mbili mfululizo Tanzania imealikwa na Benki ya Dunia kutoa ushuhuda na uzoefu wa kuwa kinara wa P4R duniani. Hii imefanyika mwezi Machi 2023 jijini New York, Marekani, wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu maji. Vile vile imefanyika Novemba 2023 Addis Ababa, Ethiopia, Wakati wa mkutano wa mawaziri wa maji na fedha wa kanda za Mashariki na Kusini mwa Afrika, hata kaka yangu Mwigulu analijua hili. Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika, Daktari Victoria Kwakwa ameipongeza Tanzania kwa kuwa kinara wa kutekeleza P4R duniani. Narudia, katika nchi zaidi ya 40 katika mabara matatu Tanzania ndiyo kinara wa P4R duniani. Narudia tena, Tanzania ndio namba 1 katika kutekeleza P4R duniani. Mama Samia anaupiga mwingi sana hadi na unamwagika. Sasa P4R iko mikoa 25 na halmashauri za wilaya 137. P4R inang'arisha vijiji vya Tanzania. Mheshimiwa Spika, hapa naomba nitoe maua kwa waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, Wizara ya Maji ilikuwa wizara ya kero na lawama, hasa maeneo ya vijijini. Leo tulikuwa tukijenga mradi, waziri, mradi unatoa maji, ukiondoka unaondoka na maji yako. Mheshimiwa Spika, mlifanya mageuzi hasa katika maeneo ya vijijini, mkasema kuna haja ya uanzishwaji wa taasisi RUWASA mwaka 2019. Haya ndiyo mafanikio na maamuzi ya bunge lako Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, ninaomba nikukabidhi rasmi barua ya makamu wa rais wa Benki ya Dunia ambayo ametoa pongezi na kuthibitisha Tanzania kuwa kinara juu ya P4R. Haya ni maamuzi ambayo umefanya Mheshimiwa Spika pamoja na waheshimiwa wabunge tukufu. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu huduma za maji na usafi wa mazingira vijijini yanapatikana kwenye ukurasa wa 33 hadi 42 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kujenga, kukarabati na kupanua miundombinu ya maji safi na usafi wa mazingira katika maeneo ya mijini. Katika mwaka 2023/24 jumla ya miradi 244 iliyopangwa kutekelezwa, ambapo hadi mwezi Aprili 2024 miradi 85 imekamilika na miradi 159 ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maji safi na usafi wa mazingira katika miji mikuu ya mikoa, miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miradi ya kitaifa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maji na usafi wa mazingira mijini ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Spika, wizara imekamilisha utekelezaji wa mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha kwa gharama za dola za Marekani milioni 233.9. Kukamilika kwa mradi huo kumeongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 40 hadi lita milioni 200 kwa siku, hivyo kukidhi mahitaji ya maji kwa jiji la Arusha. Kuongezeka kwa huduma ya uondoaji wa maji taka kutoka kwa asilimia 7.6 hadi 30 na kupunguza upotevu wa maji kutoka asilimia 48 hadi 39. Kazi iliyobaki ni kuendelea na usambazaji wa maji katika maeneo ya Kiseriani, Sekeleni, Moyavalo, Shangarai, Maweni, Karangai, Msitu wa Mbogo, Shambalai, Buruka Matiba, Valeska, Patanumbe, Kinyaki, Swandeti, Tarakwa na kata ya Kiutu. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji katika jiji la Arusha ni ya uhakika na hivyo inalinda na kulipa hadhi jiji la Arusha ambalo ni kitovu cha utalii nchini. Huduma ya maji Arusha inapeperusha ajenda ya Royal Tour, ajenda ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuboresha huduma ya maji safi katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Spika, wizara inatekeleza miradi mbalimbali ya kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na miji ya Kibaha, Kisarawe, Mkuranga, Chalinze na Bagamoyo mkoa wa Pwani. Hadi mwezi Aprili 2024 utekelezaji wa kipande cha kwanza na cha pili cha mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji kutoka visima virefu vya Kimbiji kwa gharama ya shilingi bilioni 21.28 umekamilika na kunufaisha wakazi 250,000 wa Chanika, Luzando, Mpela, Chamazi, Kitunda, Kinyerezi, Temeke, Kisarawe, Kibada, Kimbiji, Kigamboni, Tuangoma, Mkuranga, Kongowe, Mbagala, Kurasini, Mtoni, Keko na Chang'ombe. Vile vile kipande cha tatu mradi wa ujenzi wa mtandao wa mabomba ya maji wa Kimbiji Kigamboni, utekelezaji umefikia asilimia 75 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024. Kwa upande wa Kibamba, maeneo yatakayonufaika ni pamoja na Msakuzi, Makabe, Msumi A, Msumi B, Msumi C, Mpiji Magoe na Tegeta A. Mheshimiwa Spika, Wizara imeanza kujenga mtandao wa usambazaji maji na matenki ya kuhifadhi maji kusini mwa Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi bilioni 35.15. Hadi mwezi Aprili 2024 utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 19 na unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba 2024 na kunufaisha wakazi 450,000 wa maeneo ya Bangulo, Mwanagati, Kitunda, Kipunguni, Majohe, Kivule, Magole, Msongola, Chanika na Charambe. Aidha, wizara inatekeleza mradi wa usambazaji maji safi maeneo yaliyo nje ya mtandao kwa gharama ya shilingi bilioni 22. Hadi mwezi Aprili 2024 utekelezaji umefikia asilimia 96 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Mei 2024 na kunufaisha wakazi 215,380 wa maeneo ya Kisewe, Magengeni, Dovya, Mwembe Bamia, Mianzini, Mwanamtoti, Butiama, Mgeule, Upendo, Tungi, Magogoni, Feri, Nzasa A, Somelo, Kifurukwe, Kichangani, Yangeyange, Vumba na iliyopo Kigamboni, Temeke na Ilala. Mheshimiwa Spika, jiji la Dar es Salaam ni jiji kubwa, ni jiji la kibiashara na mboni ya taifa. Hekaheka zake ni kama sherehe za Krismasi au Idi. Hivyo wizara iko macho na huduma za maji katika jiji la Dar es Salaam. Waheshimiwa wa majimbo wanaohudumia na DAWASA, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali inaendelea kujenga bwawa la kimkakati la Kidunda litakalohudumia jiji la Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani na Morogoro vijijini, ambapo ujenzi umefikia asilimia 18. Mheshimiwa Spika, wazo la ujenzi wa bwawa la Kidunda ni la miaka na miaka, tangu miaka 1950. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere amelikuta na ameliendeleza. Baada ya miaka zaidi ya 60, Mama Samia anajenga bwawa la Kidunda tena kwa fedha za ndani. Hakika hii inadhihirisha umuhimu wa kazi kubwa na nzuri ameifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, bwawa hili ni mwarobaini wa shida ya maji katika majimbo ya Chalinze, Bagamoyo, Kibamba, Ubungo, Kawe, Kinondoni, Ilala, Kigamboni, Segerea, Ukonga, Kisarawe, Mkuranga, Mbagala, Kibaha mjini, Kibaha vijijini na sehemu mbalimbali za Morogoro vijijini. Waheshimiwa wabunge, mambo yako bam bam, tena bam bam sana. Spika, kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kutekeleza mipango ya muda mfupi inayolenga kukabiliana na adha ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dodoma, ambapo hadi mwezi Aprili 2024 wizara imekamilisha utekelezaji wa awamu ya kwanza wa mradi wa ujenzi na uboreshaji wa mtandao wa maji safi Nzuguni unaohudumia wakazi 75,968 wa maeneo ya Nzuguni, Ilazo, Swaswa na Kisasa. Aidha, awamu ya pili ya mradi imeanza kwa gharama ya shilingi bilioni 5.51 na utanufaisha wakazi wapatao 80,000. Vile vile utekelezaji wa mradi wa kupanua na kuboresha huduma ya maji safi Dodoma na Chamwino unaogharimu shilingi bilioni 4.18 unaendelea na umefikia asilimia 40 na unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba 2024 na kunufaisha wakazi 150,000 wa Dodoma na Chamwino. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na taratibu za maandalizi za ujenzi wa bwawa la kimkakati la Farkwa litakalohudumia jiji la Dodoma na wilaya za Chemba, Chamwino na Bahi. Kazi inayoendelea ni mapitio ya usanifu wa bwawa pamoja na uandaaji wa mpango wa kulinda na kutunza mazingira katika vyanzo vya maji vitakavyopeleka maji kwenye bwawa. Ujenzi unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 2024-2025. Kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Mwanza na maeneo ya pembezoni. Mheshimiwa, Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya pamoja na Shirika la Maendeleo la Ufaransa imekamilisha utekelezaji wa mradi wa maji wa ujenzi wa chujio la Butimba kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 80. Mradi huo ulihusisha kukamilisha kwa mradi huo kumeboresha huduma ya maji kwa wakazi wapatao 450,000 katika jiji la Mwanza kwa maana Nyamagana na Ilemela. Maeneo yananufaika na mradi huo ni pamoja na Nyegezi, Luchelele, Kishiri, Igoma, Nyamhongolo katika jimbo la Nyamagana na hadi katika jimbo la mama yangu Angelina Mabula pale Ilemela. Aidha, kazi iliyobaki ni ujenzi wa matenki matano yatakayosambaza maji katika maeneo ya Fumagila, Nyamazobe, Usagara, Kisesa na Buhongwa. Mheshimiwa Spika, vile vile utekelezaji wa mradi wa kupanua mtandao wa usambazaji maji katika miji ya Magu na Misungwi unagharimu shilingi bilioni 1.94 unaendelea hadi mwezi Aprili 2024. Utekelezaji umefikia asilimia 70 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024. Pia utekelezaji wa kuboresha mfumo wa usambazaji maji katika jiji la Mwanza unaogharimu shilingi bilioni 4.62 umefikia asilimia 70 Na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2024 na kunufaisha wakazi wapatao 33,000. Kanda ya ziwa yote Mungu amewapendelea kwa kuwapa ziwa Victoria. Wizara inahakikisha mnapata maji safi, salama na yenye kutosheleza kutoka kwenye ziwa Victoria. Wahenga walisema kula uhondo kwa taka matendo, pasi matendo utakula uvundo. Mradi wa Butimba umedhihirisha kuwa kwa nia njema na juhudi za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwanza sasa mnaendelea kula uhondo. Mheshimiwa Spika, kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Mbeya. Mheshimiwa Spika, ukipigana vita ugenini, nyumbani lazima kuwe na amani. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea kutekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Mbeya kwa kutumia chanzo cha mto Kiwira unaogharimu jumla zaidi ya bilioni 99.66. Mradi huo utaongeza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 66.5 hadi lita 184 kwa siku. Hadi mwezi Aprili 2024, ujenzi wa banio na tenki la maji lenye ujazo wa lita milioni 5 ulikuwa umefikia asilimia 11. Mradi unatarajiwa kukamilika mwaka 2025 na kunufaisha wakazi zaidi ya milioni 1.45 wa jiji la Mbeya, mji wa Mbalizi na vijiji vya Ngumbulu, Mbeya 1, Swaya Juu na Malangali. Vile vile wizara inatekeleza kipande cha kwanza cha pili cha mradi cha kuboresha huduma ya maji katika kata za Mwansekwa na Iganzo kwa gharama ya shilingi bilioni 5.2. Utekelezaji katika kipande cha kwanza umefikia asilimia 90 na kipande cha pili asilimia 76. Mradi umeanza kuzalisha maji lita milioni 2 kwa siku na umeanza kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwa majukumu makubwa ulionayo ya kuongoza muhimili wa bunge na kuwa rais wa IPU duniani, unahitaji utulivu mkubwa ili kutekeleza majukumu hayo ya kitaifa na kimataifa. Mradi wa Kiwira na shughuli nyingine za maji mkoani Mbeya zinalenga kukupa wewe na wabunge wote wana maji ya kutosha na wenye kutosheleza. Na hapa nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, swala la maji jijini Mbeya niachie mimi. Hatutokuwa kikwazo kama wizara kuhakikisha wana Mbeya wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji Mugango Kiabakari. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Mugango Kiabakari tumekwisha ukamilika, na mradi huu ni fahari kubwa ya kuendelea kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia upatikanaji wa maji katika kijiji ya Butiama na wilaya za Butiama kwa ujumla, pamoja na Profesa mashuhuri Sospeter Muhongo katika kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Spika, mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na Badea, OPEC Fund na Kuwait Fund inatekeleza mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe utakaohudumia miji ya Same na Mwanga pamoja na vijiji 38 vya wilaya za Same na Mwanga na vijiji 5 vya wilaya vya Korogwe. Hadi mwezi Aprili 2024 utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 86.7 na kwa sasa upo kwenye majaribio ya kutoa maji kutoka chanzo ya kuyapeleka kwenye chujio. Mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Juni na utakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi 456,931 wa wilaya za Same, Mwanga pamoja na Korogwe. Mheshimiwa Spika, mradi huu wa Same Mwanga na Korogwe ni mradi ambao ungetutia doa sana wizara yetu ya maji, mradi ambao ungefedhesha sana wizara yetu ya maji, ni mradi ambao ulionekana kama mradi ambao umeshindikana. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Alivyoingia alisema kipaumbele chake cha kwanza ni mradi wa Same Mwanga, kipaumbele chake cha pili ni mradi wa Same Mwanga, kipaumbele chake cha tatu ni mradi wa Same Mwanga. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge, mradi huu ambao ulikuwa mgumu, leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan ameugeuza biskuti. Leo tunaenda kuhakikisha wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge wa majimbo ya Mwanga, Same Magharibi, Same Mashariki na Korogwe vijijini muendelee kuungana na Wizara ya Maji katika kusoma Wakorinto 6:2 inayosema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Wakati wa maji ya Same Mwanga ndio huu. Mama Samia anaweka historia Same Mwanga. Mheshimiwa Spika, mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea kutekeleza mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28 ambapo miji 24 inatekelezwa kwa fedha za mkopo wa masharti nafuu kutoka serikali ya India kupitia Exim Bank Ya India. Miji minne inatekelezwa kwa fedha za ndani kwa mujibu wa mkataba. Mradi huo miji 28 unatarajiwa kukamilika mwaka 2025-26 na utanufaisha wananchi katika miji ya Handeni, Muheza, Pangani, Korogwe, Kilwa, Masoko na Nyumbu, Ifakara, Rujewa, Makambako, Wanging'ombe, Njombe, Chunya, Chamwino, Chemba, Manyoni, Singida, Kiomboi, Mugumu, Kaliua, Urambo, Sikonge, Kasulu, Mpanda, Geita, Chato, Kayanga, Mafinga, Makonde, Songea na Rorya ya Tarime. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wa miradi ya miji 28 ni wenu. Tunaomba muendelee kuusimamia na wizara itaendelea kuwashirikisha katika kila hatua zote za utekelezaji wa mradi huu. Anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo yake. Nyinyi waheshimiwa wabunge ndio mko na mgonjwa, mnamjua mradi wa miji 28. Tushirikiane, lazima katika kila mji na mradi wote tupate pointi 3 na magoli kibao. Mheshimiwa Spika, mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Spika, mradi huo unatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani yani KfW na mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi yani Green Climate Fund yani GCF kwa gharama ya shilingi bilioni 444.6. Mradi huo unatekelezwa kwenye wilaya tano za Busega, Bariadi, Itilima, Maswa na Meatu katika mkoa wa Simiyu na unahusisha usanifu na ujenzi wa miundombinu ya uzalishaji, uhifadhi na usambazaji maji katika wilaya hizo. Hadi mwezi Aprili 2024, kazi zinazoendelea ni ujenzi wa matenki ya maji 6 yenye jumla ya ujazo wa lita milioni 39.5, upimaji na uhakiki wa njia kuu ya kulaza mabomba. Kwa wastani utekelezaji umefikia 4% na unatarajiwa kukamilika mwezi Februari 2026 na kunufaisha wananchi wapatao 662,000 kwenye wilaya hizo. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu huduma ya maji na usafi wa mazingira mijini kwenye ukurasa wa 43 hadi 82 ya kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, mpango kabambe wa taifa wa maji yani National Water Master Plan. Mheshimiwa Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau imeanza kuandaa mpango kabambe wa taifa wa maji katika mikoa ya Rukwa, Dodoma na Njombe, na zoezi hilo litaendelea katika mikoa mingine iliyobakia katika mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Spika, gridi ya taifa ya maji. Mheshimiwa Spika, wizara inaendelea na maandalizi ya gridi ya taifa ya maji na kwa sasa hatua iliyofikiwa ni kwa ajili mtaalamu mshauri anayetarajiwa kufanya upembuzi yakinifu kwa mpango huo. Aidha, wizara imeanza kutumia vyanzo vikubwa vya maji vya uhakika ikiwemo maziwa, mito mikubwa na mabwawa kwa ajili ya kusambaza huduma ya maji kwenye maeneo ambayo hayana vyanzo vya uhakika wa maji. Kwa mfano, mradi wa kutoa maji ya Ziwa Victoria ambao umenufaisha miji ya Kahama, Shinyanga, Tinde, Nzega, Tabora, Igunga na Shelui. Vile vile taratibu za manunuzi ya kumpata mtaalamu mshauri kutoa maji ya Ziwa Victoria Tanganyika na kuyapeleka katika mikoa ya Katavi, Rukwa mpaka Kigoma zimeanza. Pia wizara imesaini mkataba na mtaalamu mshauri atakayefanya upambuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi ambao wa maziwa ya Tanganyika, Nyasa na Victoria pamoja na maeneo kame. Mtoto wenu National Water Grid karibu anazaliwa. Maziwa ya Tanganyika, Nyasa na Victoria pamoja na mto Ruvuma yana 25% ya maji yote matamu duniani. Hivyo maono hayo makubwa ya Mama Samia lazima yatekelezwe, na sisi Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo. Narudia, mradi wa National Water Grid ni maono makubwa ya taifa linalojiamini na kuthubutu. Taifa hilo ni Tanzania chini ya Mama Samia. Mheshimiwa Spika, matumizi ya dira za maji za malipo kabla. Mheshimiwa Spika, wizara imeanza kutumia teknolojia ya matumizi ya dira za maji za malipo kabla, yani prepaid water meter, kwa lengo la kupunguza maji yanayopotea na malalamiko yanayohusiana na ankara za maji. Hadi mwezi Aprili 2024, jumla ya wateja 13,526 katika maeneo ya vijijini na mijini wamefungiwa dira hizo, zikiwemo za mamlaka za maji za Iringa ambayo imefungiwa dira 6544, Dodoma 1085 na mamlaka ya maji Tanga dira 627. Kwa upande wa vijijini RUWASA imewafungia dira wateja 1846 kwenye mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 4 Machi 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza Wizara ya Maji kuongeza kasi ya ufungaji wa dira za maji za malipo kabla ili kuwafikia wananchi wote nchini. Katika kutekeleza agizo hilo, wizara imeandaa mkakati wa kuongeza kasi ya ufungaji wa dira za maji za malipo kabla, ambapo kupitia mkakati huo 50% ya wateja wa maji vijijini na maji mijini watafungiwa dira hizo ifikapo Desemba 2025. Hili ni agizo la Mama Samia kwa Wizara ya Maji, nasi tunamhakikishia Mama kupitia Ezra 10 mstari wa 4 kuwa kazi tunaiweza na timu ya wizara iko imara kuitenda kwa ukamilifu. Naomba waheshimiwa wabunge tuhamasishe wananchi kufunga dira za malipo kabla ya matumizi. Hizi ni luku za maji. Hii ndio dunia ya kisasa na huu ndio mwelekeo. Napenda kumwahidi Mheshimiwa Rais kuwa lugha yetu ni prepaid meter na maono yetu ni kuwa na viwanda vya prepaid meter. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya sekta ya maji katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sekta ya maji imepata mafanikio makubwa yafuatayo. Moja, kuongezeka kwa hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kutoka wastani wa asilimia 77 mwezi Desemba 2022 hadi asilimia 79.6 mwezi Desemba 2023 na mijini kutoka wastani wa asilimia 88 mwezi Desemba 2022 hadi asilimia 90 mwezi Desemba 2023. Mbili, kupatikana kwa chanzo kipya cha fedha za utekelezaji wa miradi ya maji kupitia hati fungani, ambapo Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Tanga imekuwa ya kwanza kuzindua uuzaji wa hati fungani ya kijani yenye thamani ya bilioni 53.12. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga imekuwa taasisi ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki kuingia katika soko la hisa na imepata fedha shilingi bilioni 54.72 sawa na asilimia 103. Narudia, imevunja rekodi ya kuwa taasisi ya kwanza Tanzania na Afrika Mashariki. Huu ni ubunifu na uthubutu mkubwa, na tunawashukuru sana Watanzania na waheshimiwa wabunge kwa kununua hisa hizi za Mamlaka ya Maji Tanga. Hili ni funzo kuwa it can be done, play your part. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuishukuru sana Wizara ya Fedha kwa ushirikiano wao mkubwa mpaka kuweza kufikisha katika swala hili la hati fungani, lakini pia kuishukuru benki ya NBC kwa kuratibu vizuri na kuweza kulifanikisha jambo hili. Lakini kwa namna ya kipekee niipongeze bodi ya Tanga UWASA, lakini pia kumpongeza mkurugenzi makini kabisa injinia hili kwa uthubutu wake mkubwa na kuweza kulifanikisha jambo hili. Mheshimiwa Spika, tatu, kufikiwa malengo ya programu ya P4R kwa muda uliopangwa, hivyo Benki ya Dunia kuitambua Tanzania kwa nchi ya kwanza kufanya vizuri katika nchi zaidi ya 40 duniani zinazotekeleza programu hiyo kwa kipindi cha miaka miwili. Mheshimiwa Spika, hii standard umeiweka wewe. Wewe ni mbunge wa madunia na sisi hata utekelezaji wetu wa miradi ya maji tunakwenda kidunia dunia. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa miradi mikubwa na kimkakati ikiwemo mradi wa maji wa jiji la Arusha, Butingwa, Mugango, Kiabakari, Butiama na Bunda, kuanza kwa utekelezaji wa mpango na gridi ya taifa ya maji kwa kutumia vyanzo vikubwa vya maji ikiwemo maziwa, mito na mabwawa kupeleka maji katika maeneo na vyanzo vya maji. Mheshimiwa Spika, kuimarika kwa mazingira ya kazi kutokana na kuimarika na kuanza kutumika kwa jengo jipya la ofisi la Wizara ya Maji lililopo Mtumba pamoja na ununuzi wa vitendea kazi ikiwemo magari 124, pikipiki 191 na kompyuta 95. Kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa mabwawa 14 ya ukubwa wa kati na madogo ya kuvuna maji ya mvua kwenye maeneo mbalimbali nchini yenye uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 1.86. Kuongezeka kwa ufanisi katika uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa kwa kutumia mitambo iliyonunuliwa na serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio haya, ukimuona kobe juu ya mtu ujue amepandishwa. Mheshimiwa Spika, huu ni usimamizi na ufuatiliaji wa waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huu ni usimamizi mzuri wa waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote nchini kwa kazi kubwa na nzuri ya usimamizi wa miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, huu ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi, kupitia Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama tumewaona katika miradi mbalimbali mijini na vijijini. Leo tumemwona mwenyekiti wa wazazi yupo hapa kakaangu Fadhili, lakini tumemwona pia injinia wa maji ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wa Tanga kaka yangu Ostaz Rajabu, pamoja na mwenyekiti wa wilaya ya Pangani Dula Bonge kaka yangu Abdalla Mahmud, lakini wameweza kusimamia na kufuatilia kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, nitambue pia mchango wa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote nchini. Namuona mkuu wetu wa wilaya ya Pangani, wilaya ya Lushoto, Korogwe, Tanga mjini pamoja na Handeni wameweza kujumuika nasi katika kuhakikisha tunaweza kufanikisha bajeti hii katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, changamoto zilizojitokeza na hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu changamoto na hatua za kukabiliana nazo yanapatikana ukurasa wa 105 na 108 wa kitabu cha hotuba yangu.
Vipaumbele na mpango na bajeti wa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Spika, wizara imeweka vipaumbele ambavyo vitazingatiwa katika mpango na bajeti ya mwaka 2024-2025. Vipaumbele hivyo ni kama ifuatavyo. Moja, kuendelea na usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Mbili, kukamilisha utekelezaji wa miradi inayoendelea na ujenzi wa miradi mikubwa. Kukaendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza kasi ya uvunaji wa maji ya mvua kupitia ujenzi wa mabwawa makubwa na ya kimkakati na mabwawa ya kimkakati kwa kushirikiana na sekta za mifugo, kilimo, utalii na mazingira, kuimarisha matumizi ya mitambo ya uchimbaji visima na mabwawa yaliyonunuliwa ili kufikisha huduma ya maji kwenye vijiji ambavyo havina huduma. Tano, kukamilisha uundaji wa mpango kabambe wa taifa wa maji, yani Water Master Plan pamoja na National Water Grid, kupunguza upotevu wa maji na kuendelea ukarabati miundombinu chakavu, kufunga mifumo ya kuweza kutambua maeneo yenye mivujo, yani ILMS, na kushirikisha viongozi wa serikali za mitaa kwa ajili ya kutoa taarifa za upotevu wa maji kwa wakati, kuongeza kasi ya ufungaji wa dira za malipo kabla ya matumizi, yani prepaid meter, ili kuongeza makusanyo na kupunguza malalamiko kwa wateja. Nane, kuongeza kasi ya uwekezaji wa miundombinu ya uendeshaji maji taka kwenye miji mikuu ya mikoa na wilaya, kuimarisha utoaji wa huduma ya maji safi kupitia mamlaka za maji na usafi wa mazingira na CBUSOS kwenye eneo la maunganisho ya wateja wapya na kuhakikisha masaa ya upatikanaji wa huduma ya maji yanaongezeka. Na 10, kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji na uendeshaji wa miradi na skimu za maji. Mheshimiwa Spika, mpango na bajeti kwa mwaka 2024-2025 umezingatia vipaumbele vinavyotajwa hapo juu pamoja na masuala ya usimamizi, uendelezaji wa rasilimali za maji, usimamizi wa huduma za ubora wa maji, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini na mijini, na kujenga uwezo wa wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2024 wizara imepanga kuendelea kutekeleza jumla ya miradi 1054 ya usambazaji maji vijijini katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo yanayozunguka vyanzo vya bwawa la Kidunda na vijiji vilivyopitwa na mradi wa Same Mwanga. Aidha, kuendelea na kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za maji, kuzijengea uwezo CBUSOS ili kuimarisha uwezo wa kujiendesha. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2024-2025 wizara kwa kushirikiana na wadau maendeleo pamoja na sekta binafsi imepanga kutekeleza jumla miradi ya 245 ya maji kwenye maeneo ya maji mijini ikiwemo mradi wa kutoa maji Mto Ruvuma kwenda Mtwara, mradi wa kutoa maji Mto Momba kwenda Momba na Tunduma, na kutoa maji kutoa tenki la Buselie kwenda Nyamuswa, na kuanza usanifu wa mradi wa kutoa maji Mto Rufiji kwenda Lindi pamoja na Dar es Salaam. Aidha, wizara imepanga kutekeleza ujenzi wa mradi wa maji ya kuyatoa maji ya Mto Ruvuma mpaka Mtwara, lakini pia uondoshaji wa maji taka katika miji mikuu ya mikoa ya miji mikuu ya wilaya na miji midogo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa jiji la Dodoma, wizara itaanza ujenzi wa mradi wa bwawa la Farkwa na mpango wa muda mrefu ni kutekeleza mradi wa kutoa maji ya Ziwa Victoria kwenda jiji la Dodoma kupitia Singida. Mheshimiwa Spika, huduma ya maji safi na usafi wa mazingira vijijini. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2024 naomba maelezo ya kina yapatikane katika hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa jiji la Dodoma kama nilivyoeleza, tunatekeleza mradi wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kwenda jiji la Dodoma kupitia Singida. Mheshimiwa Spika, wizara pia imepanga kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya mijini kwa kuhakikisha maunganisho kwa wateja yanafanyika ndani ya siku 7. Mheshimiwa Spika, mkakati wa Wizara ya Maji ni kuboresha huduma kwa wateja. Tumeona baadhi ya mamlaka, mwananchi anataka kuunganishiwa maji, inatumika wakati mwingine zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu. Nataka niwaambie wakurugenzi wa mamlaka za maji, kipimo cha maunganisho ya maji kwa wateja ni ndani ya siku 7. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kipimo cha watendaji wa Wizara ya Maji, naomba mnisikie, ni upotevu wa maji. Haiwezekani leo waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, unakwenda kuitembelea mamlaka ya maji, anakwambia upotevu wa maji ni 45%. Hatuwezi kuwa na mkurugenzi wa aina hiyo. Haiwezekani serikali invest pesa kwa ajili ya kutoa maji kwa wananchi, leo maji yapotee, wananchi hawana maji. Mkurugenzi wa namna hiyo tutakuweka pembeni na wala hatutokuwa na msalie mtume. Lakini niwapongeze waheshimiwa wakurugenzi kwa kazi kubwa na tunathamini kazi nzuri ambazo mnazozifanya, lakini hiki sasa ndicho kitakachokuwa kipimo cha wizara yetu ya maji. Lakini eneo lingine la uboreshaji wa maji, wakati mwingine tunashangaza kuona mkurugenzi wa mamlaka ya maji anakwenda kumkatia mwananchi siku ya sikukuu, unakwenda kumkatia mwananchi maji wakati mwingine weekend. Haiwezekani. Ni waombe wakurugenzi wa mamlaka zote za maji, Ni marufuku kumkatia mwananchi maji siku ya sikukuu ama siku za weekend. Tufate taratibu na sheria, waheshimiwa wakurugenzi. Lakini eneo lingine mheshimiwa, ambalo hatutosamehe, yapo mambo tutasamehe, lakini kuna baadhi ya mambo hatutasamehe. Mheshimiwa Spika, mkurugenzi ambaye atabambikizia mwananchi maji, bili ya maji, hatutokusamehe. Tutakuchukulia hatua ili kuongeza ufanisi katika mamlaka zetu za maji. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe sasa shukrani zangu za dhati. Mheshimiwa Spika, kwa kipekee napenda kutumia fursa hii kuwashukuru wananchi pamoja na wadau mbalimbali kwa ushirikiano wao katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara yangu. Kwa mwaka 23/24, maandalizi ya bajeti hii yamezingatia mchango, maoni, mapendekezo ya wadau katika kuweka vipaumbele ya sekta. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa nchi rafiki, washirika wa maendeleo, sekta binafsi na taasisi zisizo za kiserikali, mashirika ya dini, wadau wa wengine wakiwemo wakandarasi, wazabuni, wataalamu washauri kwa ushirikiano wanaotoa katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya wizara yangu. Aidha, serikali inaahidi kuendelea kulinda viwanda vya ndani katika kutekeleza miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee naomba nimpongeze naibu waziri wangu wa maji, Mheshimiwa Mhandisi Kundo Andrew Mathew. Ameingia kwa muda mfupi, Mheshimiwa Spika, amenipa ushirikiano mkubwa, na nataka niseme kwa muda mfupi ambao ameingia amekwishaanza kutema cheche. Mungu akubariki na Mungu akufanyie wepesi, Mheshimiwa Kundo. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru aliyekuwa naibu wangu waziri, Injinia Mary Prisca Mahundi. Mafanikio haya Mheshimiwa Spika tuliyoyapata, nilifanya kazi kwa ukaribu na dada yangu Injinia Mary Prisca Mahundi. Mungu akubariki, Mungu akufanyie wepesi. Lakini pia na katibu wetu Jamali Katundu ambaye ameleta mchango mkubwa katika wizara yetu ya maji. Lakini Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, Injinia Mwajuma Waziri. Mheshimiwa Spika, haya yote tunayozungumza, miradi hii mikubwa ya kimkakati yote imedisainiwa na Injinia Mwajuma Waziri. Mradi huu wa Same Mwanga ambao ulikuwa mgumu kukamilika kwake, ameingia kwa muda mfupi, kazi ameshaikamilisha Injinia Mwajuma Waziri. Mheshimiwa Spika, kwa mwili unaweza ukamuona kamwili kadogodogo, nataka nikuhakikishie sindano ndogo ndio inoshona mabela na makoti. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza naibu katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, mama yangu Meena. Sisi katika wizara yetu ya maji pale tunamwita anti wa wizara, lakini pia ni mama mchungaji. Ukiangalia safu ya wizara yetu, sisi wote watatu, waziri, naibu waziri na katibu mkuu, wote vijana. Ametuletea shangazi wa wizara, anatulea vizuri na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee pia naomba nieleze furaha nilionayo kubwa. Naendelea pia kuishukuru familia yangu na wananchi wa jimbo la Pangani kwa ushirikiano wao mkubwa wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu. Lakini pia kwa namna ya kipekee niwapongeze sana wakurugenzi wote, wakuu wa vitengo na management ya Wizara ya Maji na watumishi wote wa Wizara ya Maji, bila kuwasahau wenye viti wa bodi na taasisi zake, bila kuwasahau madereva, wahudumu na waandishi waendesha ofisi kwa ushirikiano wanaonipatia pamoja na kujituma katika utekelezaji wa majukumu ya sekta yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, maombi ya fedha kwa mwaka 2024/2025. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, ninaomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 627 milioni 778 laki 338 kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka 2024/2025, ambapo shilingi bilioni 69 na milioni 662 milioni laki 9 na 59 ni fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 558 milioni 115 laki 379 ni fedha za maendeleo. Kati ya fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 17 milioni 544 milioni 542 laki 8 na 12 ni kwa ajili ya kuharamia matumizi mengineyo, yani OC, na shilingi bilioni 52 milioni 120 laki 147 ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa wizara, RUWASA, Mfuko wa Taifa wa Maji na Chuo cha Maji. Kwa upande wa fedha za maendeleo ni shilingi bilioni 340 milioni 463 laki 6 na 56 sawa na asilimia 61 ni fedha za ndani, na shilingi bilioni 217 milioni 651 laki 7 na 23 sawa na asilimia 39 ni fedha za nje. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwako Na kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Waheshimiwa Bunge, lakini bila kuisahau Wizara ya Fedha kwa ushirikiano mkubwa ambao umetupatia chini ya Mheshimiwa Mwigulu pamoja na naibu waziri wake. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, jeshi la Wizara ya Maji liko tayari kuendelea na kazi ya kumtoa mama ndoo kichwani. Katika mwaka 2024/25 jeshi hili ni kubwa na lina weledi wa kutosha. Tuko tayari kuendelea kuuza duka la Chama cha Mapinduzi kama mlivyotutuma. Ninaomba sasa muungane na Wizara ya Maji katika kuimba wimbo wa tenzi za rohoni unaosema usinipite Mwokozi unapozuru wengine. Waheshimiwa wabunge, msitupite wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.